Na mimi sikusoma.
Niliambia Mungu, nataka katika familia yangu mimi Susan nikuwe wa mwisho kukosa elimu. Wadogo zangu wote Mungu unipe uwezo wa kuwafundisha.
Amen.
Haijalishi nina kazi, haijalishi sina kazi, chochote utakachokiweka kwa mikono yangu nikifanya, Baba uki. Na hakika nilisimama na neno na nikaingiwa na nguvu ingine sikujua ilitoka wapi.
Amen.
Nikafungua biashara pale Ganjoni, nilikuwa na karanga viazi. Lakini nataka nikwambie mama mwenye uko mahali hapa na wewe ni single mother, fanya kazi yako ukimtumainia.
Pigia Yesu makofi.
Watakuja wengi, watakapokuona kwa staili yako watakukimbilia, lakini nataka nikwambie kitu kimoja, Mungu peke yake analo jibu la maisha yako. Ni kwa nini alikupa huyo mtu akupe watoto, lakini mwisho wa siku yeye aende ubaki na watoto? Alikuwa na mpango.
Hebu nataka makofi jamani. Amen.
Nilisimama na mdogo wangu ambaye nilimpenda. Nilimpenda sana. Aliokoka, lakini ikafika mahali mdogo wangu akarudi kwa Uislamu. Lakini nikasema haina shida, kila mtu akikua anajiamulia mwenyewe kile anataka.
Amen.
Na nikasimama kama mkubwa wake. Nilimfundisha kutoka klasi cha 6 mpaka akafika sekondari.
Amen. Amen.
Na alipofika sekondari nilimshika tena mkono.
Amen.
Maana alikuwa amepata ya kumfanya huyu mtoto aende university. Sikuweza kumwacha mdogo wangu. Mwanaume niliyokuwa ni amenioa aliniambia, Susan, kama uko tayari kuwasaidia ndugu zako ama mama yako, Susan, uko tayari ndoa iishe.
Amen.
Nilimwambia niko tayari ndoa yangu na wewe iishe, lakini mama yangu na wadogo zangu siwezi kuacha.
Wako kidogo sana. Namna hiyo. Wako hapa? Hebu nione. Wacha uongo, hebu rudisha mkono. Wewe baba.
Ndoa yangu ilivunjika na ikaenda hivyo. Niliamua kumwachia nyumba na mimi nikaondoka na mtoto wangu wa kiume peke yake, alikuwa class 3. Nilikuja nikapigana, nikaanguka, nikiinuka, nikamsomesha mdogo wangu. Mungu akamsaidia, amepata kazi, tena kazi nzuri.
Amen.
Ambapo sasa yule mtoto ni kijana ambaye anawasaidia vijana wengi pale Kombani Hospital.
Amen.
Yeye ni daktari.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri.
Na yeye sio daktari tu, bali ni daktari wa rehab ambaye anasaidia vijana wengi.
Amen. Wow.
Kwale County inamtambua.
Amen.
Namshukuru Mungu manake hata juzi aliniita nikaenda kwake.
Amen.
Mungu amembariki.
Amen.
Amempa maisha mazuri.
Ah. Amenitendea.
Jijue wewe ni nani.
Amen.
Haikuishia hapo. Mdogo wangu Mungu amembariki, ameinvest maisha mazuri, nyumba nzuri, mke mzuri, ndoa nzuri, mtoto mzuri. Na pia akambariki hata sasa amejenga pia hospitali yake permanent.
Amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Amenitendea, naimba, amenitendea, naimba. Amenitendea, Baba, amenitendea, naimba. Haya.
Nilipokuwa nikimsaidia huyu mtoto nilisahau pia mimi nina mtoto nyuma ananifuata. Lakini nataka nikwambie mpendo, ukiamua kumsaidia mtu, msaidie mtu. Sio tu msaidie uwe na lengo la kwamba yule nikimsaidia kesho atakuja kunisaidia.
Aha.
Ama uwe na roho ya kusema ya kwamba sitamsaidia kwa sababu ni mvulana akioa atasaidia mke wake na mkwe wake. Hapana, usiwe na hiyo roho.
Amen. Roho nzuri sana.
Ukiamua kumsaidia, msaidie. Msaidie aende, Mungu ndiye atakaye kulipia.
Eh. Amen.
Nilisahau kwamba nina mtoto.
Ehe.
Naye pia alikuwa anamaliza class 8.
Ehe.
Wakati alimaliza, mtoto alipita vizuri sana.
Ehe.
Maanake alibeba akili kama yangu.
Ehe.
Mtoto alitoka na max 483.
Oh! Amen.
Alipotoka na hiyo max alihitajika kwenda Egerton University.
Ehe.
Lakini Egerton University kipindi hicho nilikuwa sina pesa mimi mama.
Aha.
Lakini nataka nikwambie mpendwa, pasipo na njia Bwana anatengeneza njia.
Kabisa.
Mungu amekuwa mwaminifu katika maisha yangu.
Amen. Kabisa.
Mungu amekuwa mwaminifu mpendwa.
Amen.
Nataka nikwambie safari yangu ya wokovu haikuwa rahisi.
Amen.
Imekuwa na milima na mabonde mengi. Lakini nataka nikwambie mpendwa, unapojitoa kwa kazi ya Mungu, nikumbuke.
Amen. Amen. Amen.
Sina mwingine, ni wewe tu. Mtoto wangu mwaka huo ndo ikiingia corona, ikashindikana kwenda university. Nilikuwa sina pesa, lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu.
Amina.
Ndani ya huo mwaka mmoja nilifanya mitikasi yangu yote kama mama, nikapata pesa na mtoto akaenda university.
Amen. Amen. Bidii.
Nataka nikwambie mpendwa, pesa niliyolipa ni ya kujoin university peke yake.
Aha.
Ilifika ni muda juzi alikuwa anarudi mwaka wake wa mwisho, mwaka wa 4. Kutoka mwezi wa 6 ninapitia magumu katika kazi yangu. Ninapitia changamoto ambazo sijui zinatoka wapi, lakini nilijua zina sababu.
Amen.
Maanake hata mama anapokuwa na mimba, anapitia hali ngumu, lakini iko siku anajua tumaini langu nitapata mtoto.
Amen.
Ndani ya shida yangu nilitegewa mitego hata katika kutembea kwangu. Mguu ulifura, sikujua ni nini kimefanyika.
Amen. Ndio.
Sikugongwa. Nilikuwa siwezi hata kutembea. Nilikuja mahali hapa nikaja nikaombewa.
Amen.
Na nilipoombewa nikachukua hatua nikaenda hospitali.
Amen.
Nilikuwa siwezi hata kwenda kazi, lakini nilikuwa na jeshi ambalo nilikuwa nimelipanga la kuendelea kufanya kazi.
Amen.
Hata niwe siko, kazi yangu inaendelea.
Amen.
Nikaacha mama na kijana mmoja hapo wafanya kazi, nikawachia, mwambie endelezeni kazi. Hata kama nitachelewa, nilisema sitalala, lazima nitaenda. Mungu akaingilia kati akanitetea. Mbaya yule hakuacha tu, aliendelea kuniandama. Akaenda mpaka ikafika mahali akaambia yule askari anataka yeye apike mahali pale, mimi niondolewe. Askari alikuwa ananipitisha katika vipindi vigumu kila siku, na ni askari gongo tu.
Amen.
Nilikuwa nikipigia mtumishi kila wakati, ananiambia mwanangu, vumilia, vumilia, Mungu atakutetea.
Amen.
Ninakuombea, ninafunga kwa ajili yako.
Amen.
Nataka nikwambie mpendwa, Mungu halali.
Amen.
Mungu anaona.
Amen.
Unapitia, lakini Mungu ana sababu kwa nini unapitia hii.
Amen.
Anakupima kiwango cha imani yako.
Amen.
Je, utasimama ama utaenda njia shortcut?
Amen.
Lakini nataka nikwambie mpendwa, nilisimama.
Amen.
Kule kwa askari kukaja kukasawazika, mambo yakawa sawa, mpaka leo ni rafiki yangu.
Aha.
Lakini wanadamu bado hawakuchoka.
Amen.
Kukaja mama mahali pale akawa anauza juice.
Amen.
Kaeleza mtumishi. Mtumishi ananiambia mwanangu nakuombea. Kila siku nakuombea. Nikamwambia ni sawa baba. Tukaendelea na imani. Yule mama akaenda, mwisho wa siku ile nyumba yenye Saidi najenga imekamilika inaisha. Sasa kulikuwa kuna nyumba mpya ilikuwa.
Aha. Aha.
Nilikuja kwa mama Monica nikamwambia mama, naomba uniombee tu kibali nipate ile kazi yenye naanza.
Aha.
Mungu ni wa neema, aliniombea na kweli kibali nilipata.
Wewe Baba nimebaki na wewe. Wewe Baba nimebaki na wewe. Yeye siku ya Bwana yaja. Yeye siku ya Bwana yaja. Wewe kumbe umepambazuka. Iyo kumbe amefika Yesu wewe. Wewe wewe Baba Baba. Oh, hapo hapo.
Sasa wakati nilipata ile kazi, yule mama alienda akahongana, akatoa pesa, akamwaga pesa kila kona kwa wakubwa, akamwaga pesa, akaweza kupewa ile kazi.
Alafu
Nikamwambia mtumishi, mtumishi akaniambia mwanangu, usijali, Mungu yuko pamoja na wewe. Na ni kweli niliendelea kusimama. Sasa yule mama sasa akafika mahali akaanza kuna mama mwingine wanga chizi chizi hapo. Sasa Mchukua yule mama pamoja na yule mzee askari. Ikifika usiku wanavunja mlango wangu wa store, wanaingia. Wakiingia mahali pale, kuna stock huwa anachukua every Monday ya kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. Sasa yule mama akiingia pale akipata nimebandika maharagwe, anateka maharagwe, yule mama anaenda. Siku nikija napata vitu vyangu vimetekwa. Kwa nini unanifanyia hivi? Kwani mimi nimekukosea nini? Kama ni shida na chakula niambie. Nikifunga kazi nikutilie chakula, kama kimebaki nikuwekee mimi niende zangu, kuliko kunivunjia, manake hapa ndani kuna mali ya pesa nyingi. Yule mama alinijibu akaniambia, mimi nikiingia pale kwa store yako hakuna kitu cha maana chenye ninaona. Yenye ninaona ni chakula tu. Nataka nikwambie mpendwa, ukisimama na kazi ya Bwana na ukitoa fungu la kumi, vitu vyako vitalindwa.
Yes.
Kwa nini niseme hivyo? Pale ndani nachukua maharagwe kilo 40 Jumatatu, bandali 3 za ngano, bandali 1.5 ya sima, box ya samli naweka pale ndani. Lakini yule mama hakuna kitu anachoona cha maana. Akifika pale anapigwa na upofu wa Yesu, hakuna kitu anaona.
Amen.
Nikamweleza mtumishi, akaniambia nakuombea mwanangu. Aliponiendelea kuniombea juzi Jumapili nikaja nikaketi pale kando. Lakini nilipotoka nyumbani nilikuwa nimetolewa hata ile roho ya kufanya kazi ikawa imenitoka. Kuna Jumapili zingine huwa nakosekana, lakini haikuwa kupenda kwangu. Jumapili moja mtumishi akanipigia simu akaniuliza, Susan, mbona leo hujakuja kanisani? Nikamwambia niko tu baba. Akaniambia nahitaji kukuona maana naona ugumu katika kazi yako. Na ni kweli mtumishi akaja akaniombea. Kulikuwa kuna ugumu, lakini Mungu ni mwaminifu. Ukimtegemea huwa haezi akakuacha. Sasa ikafika mahali yule mama siku ya mwisho alienda akavunja, akachukua chapati 30 zilikuwa zimebakia mahali pale na akaenda nazo. Ilipofika hiyo asubuhi, nilipofika kazini ndio yule baba ananipigia sasa, ananiambia Susan, mlango wako umevunjwa. Nikamwambia sasa mimi nitafanya nini na wewe nilikwambia niweke askari na ukakataa ukasema wewe unalinda. Basi afanye venye anataka. Nikaenda nikatafuta yule mama nikamshika. Nikachukua zile chapati nikarudi nazo. Nikaenda police station, nikaenda nikashtaki. Lakini jana niliambiwa na mkubwa akaniambia, Susan, vumilia hapa. Kuna kazi kubwa inaenda kuanza ya nyumba 2 in 1 na hiyo nyumba tunakupatia.
Yesu njoo unipiganie, ninakuomba unipiganie. Yesu njoo. Hey. Yesu njoo unipiganie, ninakuomba unipiganie Baba. Yeah. Marafiki zangu wakiniendea mbio, Yesu njoo unipiganie Baba yangu. Hey. Hapo hapo.
Juzi nililala, juzi Jumatano, Jumanne sikuenda kazi, mtoto wangu alikuwa hasikii vizuri. Jumatano nikalala, nilipoamka, nikaamka na nikasikia hiki kidole cha huku mwisho kinaniuma. Nilipofika kazini nilikuwa hata siwezi kuosha vyombo. Mkono nilikuwa siwezi kabisa, maana nilijua yule mwovu bado hajamaliza kazi yake. Nikaenda kazi nikafanya kazi, jioni niliporudi nikachukua robu nikasugua huu mkono. Lakini nataka nikwambie mpendwa, Jumatano kuamkia Alhamisi sikuweza kulala. Mkono ulifura ukaja juu kiasi cha kuwa hata siwezi kufanya kitu. Asubuhi nikaenda pale kazini, nikapata yule msichana wangu na yule kijana, nikawaonesha hii mkono, nikawaambia jamani, huu mkono jana niliwaambia una maumivu, lakini sasa leo hivi haiwezekani. Siwezi kufanya kitu, siwezi kugusa, hata huyo mtoto mwenyewe kumbeba pia ni kazi, hata kumbadilisha pia ni shida.
Pigwa vita.
Sasa wakaniambia basi wewe nenda hospitali. Lakini hapo nikarudi nyuma ya kibanda, nikashika chukua simu nikapigia mtumishi. Nikamwambia mimi hali yangu si nzuri, naenda hospitali, lakini nikitoka kanisa hospitali nitakuja kanisani. Nilipotoka nilipokwenda hospitali, wale wamama walitarajia kwamba nitarudi pale, lakini nikamwambia hapana, mimi naenda zangu nyumbani. Hiyo ndio Alhamisi nikaja hapa, nikaja nikaombewa. Nilikuja nikiwa nina imani ya kwamba Mungu anaenda kuniponya.
Yes.
Na nikawa na imani kubwa. Nikaamini ya kwamba nikiombewa tu Mimi nitapona kabisa.
Amen.
Naamini usiamini, nilikuombea hapa na Mama Monica. Usimdharau mtu anayekuombea.
Haki ya Mungu. Ile anetewea.
You are network.
Usimwangalie kwa mwonekano wake tu wa nje, angalia kile kitu kiko ndani yake.
Mbinguni kwa Baba. Usiweke vitu.
Na siku zote uamini maombi.
Mbinguni kwa ngoja. Mbinguni kwa Baba. Oh, mbinguni yeye. Amen. Jinsi utakavyoamini.
Nataka nikwambie mpendwa, ni
Ukiombewa utafanya nini?
utapona.
Lakini ukiweka roho ya kiburi, nakwambia hata upakwe mavi mwili mzima, ukitoka hapa badala ya baraka unatoka na mainzi.
Mkono nilikuwa siwezi kushika kabisa nilipotoka hapa. Hata nilikuwa nikienda tu polepole mpaka nikafika stage nikapanda matatu nikaenda kwangu. Sikuweza kufua nguo karibu siku 3 za mtoto. Lakini nataka nikwambie, nilipoamka jana Ijumaa asubuhi, niliamka mkono wangu uko salama.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, peke yake anaweza.
Mimi niko mzima sasa hivi, mkono umepona kabisa.
Amen. Kabisa hapo kisaliti.
Hata naweza
Na ni kweli. Kama ulikuwa unaweza kushika hivi saa hii na ulikuwa huwezi kufua. Yesu anaweza.
vita zote nilikuwa nikipitia zilikuwa zina sababu.
Jamani, pigieni Yesu makofi mazuri Bwana. Amini anaweza, amini anaweza, anaweza Baba, anaweza Yesu we. Tamu jamani, tendewa mema zaidi ya hayo. Huyo mchizi akachizike mpaka akikuona kimbie. Amen. Hiyo kazi inayokuja, ukabarikiwe mwanangu mpaka ushangae.
Mama mwenye uko single mother mahali hapa, unapotafuta kazi, tafuta kazi ufanye kazi, lakini usifanyiwe kazi.
We, kwa Yesu hakuna single mother. Anasema yeye ni Mungu wa wale walio. Sasa kwani wewe umeachwa? Si yeye aliyekuondokea ni alionekana na upumbavu, na wewe ukabaki hivyo ulivyo. Na sasa hii wewe kwanza muombee hata akija akikuona akushangae. Kwani ulifikiri ukiacha mtu ati kwani ni mwisho wako wa maisha? Kwanza hata pengine ulikuwa kisirani. Hatuniache alafu uone kama nitahuzunika. Wewe ni kisirani. Mungu amekutoa kwako. Angalia, ukiachwa umia kidogo tu hiyo siku hiyo hiyo, kesho ongeza nguvu zingine. Kila siku naenda kanisani, atakusaulisha pale. Tena hapo niache uache majejeo alafu unamtesa roho. Amen. Lakini sikwambii hivyo kaache. Nakwambia hivyo kashikamane, lakini kwa bahati mbaya, ile siiti bahati nzuri. Kwa bahati mbaya akiponyoka, usiende kujiua. Chozi lako litatoa jibu, sawa? Na utabarikiwa na utafunguliwa. Mungu ni wa wale walioachwa, usijali.
Juzi mtoto wangu alikirudi shule nilikuwa sina pesa. Maanake kazi ilikuwa imeshikika kabisa. Ilikuwa imekuwa mbaya. Lakini nilimwambia Mungu, uliweka ahadi ya kwamba wewe mwenyewe uliachilia neema ya masomo ndani ya huyu mtoto. Nenda ukayakamilishe tu, kwa sababu mimi sina uwezo na sina pesa.
Amen.
Mtoto akawa ameniambia, mama, usiji stress, wacha mimi niende mwaka ujao mwezi wa 9 shuleni. Nilimwambia hiyo haiwezekani, ni lazima uende shule. Nina imani lazima uende shule ukamalize masomo yako.
Amina. Alafu
Nataka nikwambie Mungu ni wa ajabu, kwa sababu mimi sikutoa hata shilingi 5 ya kwenda shule.
wewe bana, unaona unanishtua. University. Alafu niambie hujatoa hata shilingi 5. Kwani mtoto alisomaje?
Alilipiwa na Bwana.
Mbona angalia huyu anaona na meno. Kuna wengine anaona na meno. Amen. Waona wamefunga funga midomo.
Ona na meno na wewe. Yaani shangaa.
School fees ililipwa na Mungu. Pesa ya mahali analala ililipwa ya miezi 6 yote.
Naangalia hiyo imani.
Pia kwenda kwake safari yake, safari ya tu kukata gari. Mtoto alienda na private car mpaka Nakuru.
Mungu wangu, Mungu wangu we. We Mungu wangu, Mungu wangu Baba we. Wa maajabu we. Ai Baba e.
Na haiku pesa yenye niko nayo hapa ni ya kula chakula cha jioni na kesho asubuhi.
Ehe.
Nikamwambia mwanangu usijali, nitakutumania pesa.
University.
Sasa ilipofika Jumatano, ilikuwa ni Jumanne jioni ndo alinipigia simu. Jumatano mimi hata nikasahau vile mambo ni mengi kichwani.
Ehe.
Nikasahau siku ya kukumbuka, nilikuja nikakumbuka Jumamosi saa 5. Ndio nikakumbuka, ai mtoto Jumanne alinipigia simu akaniambia sina pesa.
University.
Na sijatumana hata shilingi. Sasa mtoto wangu ana survive vipi?
Ndio.
Nilipomtafuta kwa simu kijana alikuwa hapatikani.
Ndio.
Lakini kumbe alikuwa amefunga simu ameenda mazoezi. Lakini hapo muda kidogo tu akafungua simu, alipoona nimempigia akanipigia. Akaniambia mamake Pascal, huwa anapenda kuniita mamake Pascal. Mamangu unasemaje? Maanake nimeona missed call yako. Akamwambia, wajua juzi uliniambia huna pesa lakini mimi nilisahau. Akaniambia mamangu, usiwe na wasiwasi. Wewe ulinipatia Mungu, acha Mungu anihudumie.
Asena Mungu wangu, Mungu wangu we. Jamani asena ye. Asena ye. Amenishangaza.
Sababu mimi mwenyewe kuja kujua kuvaa nguo, nilivaa nguo nikiwa na miaka 11. Sisi kwetu tulikuwa tuna shida na chupi na sisi tulikuwa wasichana wakubwa kwa sababu ya umaskini. Lakini umaskini niliokuwa ndani haukuwa umaskini wetu.
Kwani sasa hii hiyo imani. Ona wanaume wameshangaa. Anasema hiyo siku ingekuona. Ona kina Shadrack hapa. Kina Samuel. Hebu rudi mdogo. Rudi mdogo wakuone hapa.
Mpendwa, acha nikwambie kitu. Leo ukiwa mzima, kimbilie Mungu.
Amen.
Mungu ana ulinzi wa maisha yako.
Amen.
Maana ukiwa na mali za dunia utakuwa na kiburi. Babangu alikuwa ni mtu mwenye ana uwezo mkubwa sana. Hakuna jambo lingelimshinda. Lakini nataka nikwambie, babangu alijawa na kiburi. Aliyemsababishia matatizo ni babake mzazi wa kumzaa tu.
Hao sasa ndio nawataka.
Babu yangu,
Akiruka na oteo mimi na mabawa tupatane hapo kwa anga. Vita hawa. Wake nishuke nayo juu ya mabati hapo. Mangumi ya Yesu kisawasawa. Moto moto. Moto umewaka. Tunapata uteo. Tunawamaliza hapo kwa anga ya twende. Twende.
Baba yangu aliweza kupofuliwa macho akakuwa maskini mkubwa.
Ama muoga. Ah.
Maana kila kitu kilienda.
We.
Ndugu zake walikuja wakachukua mali yote yenye alikuwa nayo.
Kwa hivyo alirogwa na babake.
Ndio.
Mimi baba mchawi. Baba mchawi.
Sisi ni Waislamu.
Hebu ngoja. Kuna babako ni mchawi? Nani babake mchawi? Amen. Baba mchawi, baba mchawi. Na wewe? Babako mchawi. Mwingine? Usitoke bila kuniona. Ninyi ambao baba zenu ni wachawi. Amen. Eh, hao hao ndo nawataka hao. Enda aokoke ama achane na wewe. Amen. Wewe una ndoa? Pole. Wewe? Iko lakini iko kichawi chawi. Iko ni kama inarudi inaenda. Yuko hapa bwanako? Tutakusaidia.
Wewe. Nitawachukulia mfungo hao. Amen. Nawaombea siku yao. Sahihi. Tutawazika. Tunawazika. Hata na ndani ameisha. Ni nani? Hakuna tena. Wacha vijana sasa wafunguliwe bwana. Wacha vijana wafunguliwe sasa. Ah, tumemaliza. Huko kwenu sasa, wacha tuingilie huko. Tunapiga hodi hapo. Hadi watoto wako fya. Nataka kufanikiwa fya. Vitoto vinakuja vinahangaika Mombasa. Haleluya. Wanaajiriwa na Wahindi tena hivyo hivyo, hiyo pesa haikai kwa mfuko. Akiambiwa amefika nyumbani huyo anakuja na kafuko, akirudi kuja akifika huko miguu juu, kichwa, maana amechukuliwa nini? Ulwayo. Natanga na zua. Nakuwa Mombasa hadi naliwa mbio. Wewe umekimbia mpaka umefika ukingoni. Amen. Wacha sasa hii tukuombee mwanangu. Watakuogopa. Yaani utakuwa ukipigiwa simu ukienda. Ukirudi nyumbani, kumbe umepeleka moto. Ukirudi huku unapigiwa simu unaambiwa, ah, basi yule alikuwa mgonjwa. Ametuacha. Vitabu vya Mijikenda tu. Unaandika saa yote. Unatoa Mijikenda. Miji tisa. Na kule Ujaluoni mnatoa nini? Mijijaluo. Eh? Eh? Ubaluya ni nini? Mijibaluya. Eh. Zinaitwaje yani? Zile pesa za mazikoni kama unazitamka. Hata hujui. Ah, huko kwenu hamjui. Kwetu ni Mijikenda. 200. Sasa hiyo wamepandisha, wanasema uchumi umepanda ni 200. Watapandisha mpaka ifike 500 na utashinda kuwatolea. Ukifika hapo na wazika tu. Naangalia kaburi huyo. Wewe nakwambia mtoto wangu, kufa kwa siku zako zimefika, lakini si za mchawi. Amen. Eh. Kifo cha Mungu hatuwezi kukizuia, lakini cha mchawi hakuna. Endelea ukimalizia sasa, sababu uchawi na zimeenda.
Mtoto wangu aliponiambia kwamba mama, uliniachia, ulinikabidhi kwa Mungu ya kwamba Mungu anisaidie, Mungu amenitendea muujiza leo. Kwa akaunti yangu ya M-Pesa nimeangalia, nimetumia shilingi 14,450.
Imetoka wapi? Mbona Mungu ndio muujiza jamani?
Mama, hizi pesa huyu mtoto huwa ana apply HELB. Sasa siku zote huwa ana apply inaenda kwa school fees. Lakini alipoonekana kwa akaunti yake ame clear school fees yote, ile pesa iliingia kwa akaunti yake.
Si ubarikiwe na wewe.
Hey! We, huyo unayemfundisha huyo. Huyo unayemfundisha. Kama wale wengine walishinda. Haka unapokafundisha huyu huyu. Usikwame. Mpeleke university. Hautajua vile atasoma, mwachie Mungu. Asome afike university. Amen. Na Mungu aje ambariki. Kama kuja hii kufikisha mtu yoyote kwenu hajafika university, kwa sababu mtoto wako atafika. Ndugu yako atafika. Yule unayemuombea na atafika. Na akifika ile kazi atasomea, akimaliza apokee.
Alirudi kwangu akaniuliza, mama, fungu la 10 napaswa kutoa pesa ngapi before nitumie hii pesa?
Ndio.
Nikamwambia 1450. Nilikuwa nimemfundisha tangia kitambo kumpatia pocket money, kumwambia nikikupa 500 kumbuka 50 si yako. Amekuwa mwaminifu kwa fungu la 10 na mshukuru Mungu.
Amen.
Na amekuwa ni mtoto mtiifu.
Ndio maana huyu mtoto amesoma bila hata kufundishwa na mzazi wake, ni Mungu tu. Ndio maana wengine mnakula fungu la 10 nanyi Mungu anawakula. Mbona hizi nguo zote hizi za madhabahuni? Hizi kuanzia pale mpaka pale. Huyo mama ndo alijitolea. Amen. Wewe roho ya kutoa huna. Sasa unataka Mungu akupe. Pigania maisha yangu. Mungu unaposimama naye, Ujapopita katika bonde la mauti, Mungu anakusaidia. Hayo yote aliyopitia, alikuwa anadhihirishiwa ya kwamba sikuachi. Endelea kuniamini, nitatenda makubwa zaidi ya hayo. Amen. Japopita katika bonde la mauti, Mungu ndiye msaada wako. Maliza mama.
Mungu amekuwa mwaminifu, maanake juzi niliambia mdogo wangu, nikamwambia sasa hivi hata kazi ya moto nimetaka kupumzika. Akaniuliza dadangu unatakaje? Nikamwambia sasa nataka kufanya tu kazi ndogo ndogo, maanake chenye kilikuwa kinanipelekea mbio ilikuwa ni kijana na sasa amemaliza kusoma. Hao wengine bado wako mbali. So nataka nipumzike moto nifanye kitu kingine.
Alafu huyo kijana naye aje asomesha hao wengine. Ah, si ni hivyo tunamwombea. Tunamwombea. Tena apate bibi hapa tumfungishe harusi. Wewe jitayarishe kuolewa na huyo kijana.
Mdogo wangu alinibariki. Alinipa fridge na akanipa freezer.
We. Ah, we, hebu ngoja. Ah. Akapewa nini? Alafu akapewa. Usijifanye hamusikii. Unajua wengine wanajifanya hawasikii hapa. Unajifanya unanyonyesha mtoto, mwingine anapita huku naomba, hataki kusikia ushuhuda. Kwa sababu unakukera. Maana wewe kwako hakuna. Na mwenzako amesimama na wewe umesimamaje? Nilikwambia, wacha nikwambie mwanangu. Ukiwa tofauti, unaona vile Pastor Juma amehubiri. Ukiwa tofauti na hii madhabahu. Amen. Hey. Naye Mungu atakuwa tofauti na wewe. Ukiwa pamoja na hiyo madhabahu, kwa sababu Mungu ndio hushuka katika madhabahu yake. Yaani kuna vitu utakuwa navyo hata hutajua vile vimekuja. Yaani anakushukishia tu hata hujui. Amen. Wewe vipi bana? Uache pang'ang'a. Mwambie mwenzako acha pang'ang'a. Wacha kusikiza maneno ya watu. Wanakuvunja roho ya hapo mahali unapoabudu. Ndio maana imani zako zinakuwa doubting doubting. Yaani unakuja una maneno mara mbili. Nimesikia hiyo kanisa. Nimesikia huyo mtumishi. Alafu kuja kufika, amenitendea. Eh? Naye Mungu anakubomolea huo. Mwenzako anabarikiwa, wewe ni huo. Alume huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, mtoto wake anasoma, kazi, unasikia hizo vitu ametaja mpaka wewe unashangaa hujawahi pika ukapitisha hii. Wewe ukipika kilo nyingi ni kilo moja, mbili. Mwenzako anakununulia mabandazi. Mbona? Hiyo ndio kazi ulibarikiwa nayo. Kaa na hiyo. Pumbavu. Hiyo roho ni mbaya sana. Unarudi nyuma bila kujua. Ulikuwa uko pale unajirudisha tu. Yaani toka ulikuwa kondoo unarudi step, unabadilika sikio unakuwa mbuzi. Pua inabadilika inakuwa mbuzi. Miguu inabadilika inakuwa mbuzi. Na ulikuwa kondoo. Tumia nini? Akili. Usivunjwe moyo mahali unapoona kuna baraka zako. Achana na vishawishi vya watu, shikilia Mungu. Atakuwa pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Ninyi hamjui watoto wangu, lakini kama mngelijua acha tu. Amen. Haya mwanangu.
Ninamshukuru Mungu kwa yale amenitendea na nitazidi kumtegemea tu siku zote za maisha yangu. Sitaangalia nyuma, nitazidi kuangalia mbele. Hata magumu yaje yanikumbe kiasi gani, wacha Mungu tu anitie nguvu. Kwa hayo machache, Mungu awabariki.
Yeah!